Asanteni sana Wakenya
Asanteni. Hawezi.
na dunia mzima, wale ambao huwa wananifuatilia. Kwa majina watu wengi wananijua Okanga, bila kusahau kaunti yangu Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Nika hapa kwa mambo machache sana, na nika hapa pia kueleza mambo ambayo inajiri katika nchi yetu ya Kenya. Na leo ndio deadline baba alipeana, na tunaona unga imefika 240 na alipeana ikiwa 200. Na leo ndio deadline ya mwisho. Na sisi kama watu wa Azimio tumeona tumeuziwa uoga mingi. Ruto ameogopa. Walikuwa wanasema oh, Ruto sijui Ruto ni mwanaume, Ruto sijui ni nani. Kumbe Ruto ni muoga. Number one. Kwa nini nasema Ruto ni muoga? Ruto ni muoga kwa sababu anachukua watu wachache. Kuna mtu anaitwa Kasipul anakaa kama mwanamke, sijui huyu mtu ni msichana ama ni mwanaume, sijai tofautisha Kasipul. Ni kama yeye ndio alipitishia mswada ya kuoana, kwa sababu Ruto alimwangalia akaona anakaa mwanamke kwa uso, basi akaleta hiyo mswada, Kasipul atafute mwanamke mwenzake amuoe. Kasipul. Na kuna mwingine jambazi inaitwa John Bosco, ilikuwa imefungwa huko Tanzania, imekuja juzi. Wameenda wakakutana na Ruto, Ruto akawapea pesa, wamekuja Jacaranda kukata muti. Mimi nataka niambie hii kampuni ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, kwa sababu wenyewe walisema hii sio serikali, ni kampuni. Nataka niambie hii kampuni ya William Samoei Ruto, kama wewe kweli unajua kampuni ni yako na uko na wafanyakazi wale wanakuamini, kwa nini unakuja kukata mti usiku? Chukua hiyo kampuni yako, weka mahali mchana, wafanye vitu mchana. Na mimi najua kuna ile uoga watu wanajaribu kuniuzia ati nikikanyaga kwa hiyo maandamano mimi sijui nitapigwa risasi, sijui nitafanya nini. Nataka niambie dunia mzima na Kenya mzima ijue ya kwamba wakina Tom Mboya walikuwa wanaume, hawakuwa wanawake. Masinde Muliro alikuwa mwanaume, Jacob Juma alikuwa mwanaume. Kuna watu ambao tunawakumbuka, wakina Kenyatta tunahesabia hapo, baba ya Raila Amolo Odinga, Jaramogi Oginga tunahesabia hapo. Hao ndio watu walidefend nchi, na ndio unaona nchi imefika mahali imefika, ni kwa niaba yao viongozi waliondoka. Na mahali hii nchi imefika katika Kenya yetu, katiba tumeletewa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the president choice wananchi. Yeye ndiye ameleta hii katiba na tunafurahia. Na mimi nataka niseme ya kwamba kama Raila Amolo Odinga angeogopa aende mafichoni, asiongee venye alikuwa anataka kutengeneza nchi, basi nchi haingekuwa hivi. Mimi nataka niseme kwa wale watu ambao wanakaa kwa kona fulani katika ngao ya serikali huko juu kule State House, wale maaskari makobulo, sijui ma DC, sijui ma DCI, oh, sijui wanataka kuwekea Okanga kashifa ndio wamshike, ndio sasa Okanga na Gaucho wawashike, ndio wakifika kwa koti waseme ya kwamba hawa watu tunawapiga siku 21 waende gerezani ndio watupige huko. Hata mimi Okanga ukinipiga venye mlipiga ndugu yangu anaitwa Omoshi, mimi sitaogopa kusema Raila ndio president wangu. Hiyo nimewashua dunia mzima. Hata mnipige kiwango gani, mimi bado niko na standi. Raila Amolo Odinga ndio president wangu, na si president wangu peke yake. Raila Amolo Odinga ni president wa wananchi Kenya mzima. Na hata jana nyinyi wenyewe mliprove wakati alikuja kuona Matiang'i. Na mimi najua kuna dili ya kufunga Matiang'i, lakini mimi nataka niambie William Samoei Ruto na hii kampuni yako, ujue kuna siku moja hata tumekuwa na Hetia Supermarket ikaanguka. Saa hii ilibadilishwa jina, kuna new management. Ujue hii kampuni yako siku moja itaondoka na kuna kampuni nyingine tena itaingia. Na ujue jinsi unanyoa wenzako, hata wewe wembe ni ile ile, na itakuwa chungu sana yako. Sasa itakunyoa bila maji. Wache ile saa hii unawekea watu maji, unawatishatisha. Saa hiyo yako itakuwa bila maji.
Na hakuna wembe itakunyoa, tutakuwa tunapasua chupa ndio tunakunyoa nyayo, kwa sababu nchi yetu ya Kenya tumeona inataka kurudi enzi za Moi. Na mimi nilisema pale Jacaranda ya kwamba hiyo mti imekatwa, ndio sisi tusiende pale. Sisi, mimi kama kiongozi wa vijana nasema ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya, opposition leader kijana mdogo, nasema ya kwamba hiyo mti haiongeangi. Mimi ndio huwa naongea na Omoshi. Tafadhali Ruto, ulisema ya kwamba watu wapande miti na wewe unakata miti, kuonyesha ile survey ulifanya Jacaranda kukata kupanda miti, tutakata yote, kwa sababu njia umetuonyesha sio kulea miti, ni kukata. Tutakata hiyo miti ukipanda yote, na hiyo ni mimi nasema waziwazi, na mimi siongei usiku wenye wewe ulikata usiku, mimi naongea mchana. Ukipanda hiyo miti nitakata yote mimi kama Okanga, kwa sababu wewe ndio umeanzisha biashara ya kukata miti. Watu, kuna sheria ya kulinda miti katika nchi yetu ya Kenya, imejulikana waziwazi. Kasipul ndiye amepewa pesa na John Bosco, wakanunua mashini, wakaingia Jacaranda saa 8 ya usiku wakakata hiyo miti. Na saa hii ingekuwa mtu mwingine wa Azimio amefanya hiyo kitu, saa hii angekuwa ndani. Lakini Kasipul nimemuona tu anakaa chokora huko town, anaranda na mashavu kubwa, na John Bosco majambazi. Mimi nataka niseme hii serikali, kwa sababu hii ni kampuni ya majambazi. Mimi nataka niambie John Bosco, John Bosco, wewe ni kijana mdogo na umekuja juzi hapa, sijui nimesikia ulikuwa unafund Raila, sijui ulikuwa unafanya nini.
Ndakuongea.
Hii haiwezi husu sisi. Shughulikeni na mambo yenu. Sisi kama upinzani, Ruto ulisema ya kwamba unataka ile upinzani ambayo iko strong. Saa hii umeona upinzani, Raila Amolo Odinga ako na upinzani strong, umeingiza baridi. Umepanga majeshi zaidi ya 100,000 State House na maaskari. Bwana, hata hao maaskari wamechoka. Kupanga maaskari hapo si kumaanisha wanazuia watu wa Azimio. Hiyo tukiamua na kuambia hivi, hata Gatundu walifanya maandamano, Raila hakukuwa huko. Uasin Gishu maandamano ilikuwa, Raila hakukuwa. Meru maandamano ilikuwa, Raila hakukuwa. Hii ya Gikomba ulisema mambo ya bottom up, vitu ziuzwe cheap. Mchina anauzia Wakenya vitu cheap, ndio hiyo mumeandamana. Na Raila hakukuwa, my friend. Na sasa Raila akipiga kifirimbi kesho utapotelea wapi? Sasa nasikia barabara ya State House ni green yote pamoja pamoja. Hao wanakudanganya, hao mapolisi wanakudanganya. Ngoja uone kesho wakiweka chini bunduki waseme haya twende. Na sisi kama wanaazimio tukipata hizo milango zimefungwa, tutavunja zote, tutaweka zetu, kwa sababu zinaweza kuwa zimepulizwa sumu. Tutavunja zote kwa sababu nchi yetu ni kubwa. Mimi kama Okanga siwezi ona maovu nikunie kwa nyumba. Hata saa zingine kama stima imepotea na haja kubwa imekushika, unachukuanga mulika mwizi, unaenda kwa choo. Kenya iko mahali pabaya. Na State House baba akisema twende, sisi tutaenda. Wale watakufa wakufe, wale watabaki wabaki. Kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipita kura. Na mimi nataka niambie Wakisii wote ya kwamba kuna dili ya kufunga Matiang'i. Na Matiang'i ni mtu mkubwa ambaye alikuwa CS. Lazima Matiang'i aheshimike katika nchi yetu ya Kenya. Lazima Uhuru Muigai Kenyatta aheshimike katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa ni former president, apate heshima yake. Matiang'i ni former CS, apate heshima yake. Hauwezi ingia kwa power uanze kusumbua wale viongozi ambao wamekuwa kwa power na uchumi ikawa mzuri. Tafadhali mimi naambia Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Matiang'i pamoja na baba president, my president and my deputy Martha Karua, msitishwe. Wananchi wako nyuma yenu na wananchi wamechoka. Na pia the same same au maaskari wale wamewekwa State House. Je, Ruto amewapatia NHIF? Je, Ruto amewaongeza mshahara? Je, Ruto amewajengea manyumba mzuri? Je, nyumba ya Ruto ametumia 2 billion kujenga? Je, wewe askari nyumba yako umejengewa na pesa ngapi? Hiyo ndio swali. Unakula mshahara ya pesa ngapi? Ni aibu sana katika nchi yetu ya Kenya ati askari akipewa payslip inatoshana na mwalimu wa nasara. Mwalimu wa nasara anakula 10,000, askari anakula 10,000. Naambia Ruto, ulisema we mwenyewe na mdomo yako ya kwamba utafevu maaskari. Ongeza maaskari mshahara. Nataka niambie baba, ile kitendo ilitendeka jana ya kwamba mtu kama president mzima Raila Amolo Odinga, hiyo ni public office, wanamzuia kuingia ndani. Na ni venye baba hakutaka maneno, baba ni mpenda amani. Jana ile kitu niliona na wale wananchi walikuwa wamejitokeza jana, kama baba angeamua anataka kuingia hapo ndani, angeingia, kwa sababu furugu ingetokea, hiyo geti ingevunjwa. Lakini mimi nataka nishukuru my president Raila Amolo Odinga kwa kuweka uzalendo, kwa kulinda katiba na kwa kulinda kila kitu. Nikimalizia, Musalia Mudavadi na Wetangula, nakumbuka sana kwa kampeni yenu mlikuwa mnatembea mkisema Raila Amolo Odinga ni mzigo. Mumetua chini mzigo, mmepumzika. Kikulacho kiko nguoni mwako. Jana mlisikia Cleophas Malala, huyo mlikuwa mnatembea na yeye akisema ya kwamba kama Wetangula inafaa ujiuzulu, kwa sababu huwezi kuwa spika na bado wewe unasimamia chama. Jiuzulu, mtu mwingine achukue ushukani ili wajue ni watu wangapi wanakuja kwa tebo, na si ati ni watu wangapi. Cleophas Malala amekuwa wazi akasema chama ni UDA, chama ni moja. Kwa hivyo saa hii ndio sasa mnataka kutamani Raila Amolo Odinga, kwa sababu hakuna siku Raila Amolo Odinga amesema mvunje chama vyama zote abaki na ODM. Raila anatengenezanga coalition, na hizi coalition Raila Amolo Odinga ndiye ameleta. Saa hii sasa ndio mna sweat, saa hii ndio mnatamani Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga, ile mambo inaendelea UDA, usiongelee hata dakika moja, usijaribu kuongea. Wachana na Cleophas Malala avunje hizo vyama zote, ndio Musalia Mudavadi atumie akili, ajue ile pesa alikula akaweka kwa tumbo, sasa hii tumbo ndio imeshuka tu. Musalia ananona vitu mbili, tumbo na kichwa, tumbo na kichwa, na Waluhya wanakufa njaa. Nimesikia amekuwa Busia akasema, oh, tunataka tuingize Waluhya kwa serikali. Musalia amekuwa kwa government kuanzia kitambo. Nikizaliwa Musalia alichukuliwa baba yake wakati alikufa, Musalia akiwa university, wakamchukua kureplace nafasi ya baba yake. Hata Vihiga, ukienda Vihiga uulize choo ya Musalia yenye alijenga Vihiga iko wapi? Hakuna choo. Choo. Kama Musalia hakujenga choo Vihiga, ataenda Busia ajenge choo? Kwa Musalia shule Malulu Primary haina fence, na Musalia amesoma hapo na ni kiongozi. Sengenge inanunuliwa 4000, Musalia ako na 8 billion kwa account. Alidanganya ako na 4 billion. Mimi najua ni 8 billion. 8 billion ukitoa 100,100 imetosha kufence Malulu Primary yote na ibaki. Sasa we ni kiongozi gani? Kama mimi sina kitu yoyote, lakini nafikiria kutengeneza shule yangu yenye nilisomea na Mulungu Primary School. Kwa hivyo naambia Musalia, nyinyi ndio mumefelisha Waluhya. Usiende Busia kudanganya watu wa Busia. Ati unasema ati hata ukiwa kwa hewa unaona umaskini ya Waluhya. Wewe ndio umechangia Waluhya kuwa maskini. Ni kampuni ngapi umejenga Western? Ni kampuni ngapi umeamusha? Raila Amolo Odinga ndio yeye ameng'ang'ana, mashini inafanya kazi. Ulichukua Cleophas Malala akaenda kwa koti kupinga hiyo petition. Mimi nataka niambie Musalia Mudavadi, kwa sababu pia wewe unaonekana umebaiwa pesa na pesa uliweka kwa tumbo, na ndio chama yako inamezwa ANC. Ruto, meza hiyo chama, meza 40K, Ibaki tu UDA. Si ulipea Musalia ndio yeye anakula mshahara. Wetangula ako sawa, ni speaker, lakini hata Waluhya sasa hatuhitaji speaker. Marende alikuwa speaker. Saa hii tulikuwa tunataka Raila akichukua kiti ya president inateremka Western. Kwa hivyo mimi kama Okanga ninasema ya kwamba nitashikilia Raila Amolo Odinga, nishikwe, nifanywe nini, na leo ndio final. Najua lazima nijipange, leo ndio final. Najua serikali inaanza kuwindawinda wale vichwa ngumu kama mimi, Gaucho, Omosh, wale wanakaa Jacaranda. Mimi nataka niambie Ruto, wacha uoga. Na tumetambua president mwenye ako na msimamo, mwenye ako na nguvu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hakufanya hizi vitu Ruto anafanya. Hakuna siku William Uhuru Kenyatta alikata mti Jacaranda. Hiyo miti imekuwa hapo wakati wa Moi na bado imekuwa. Sasa kama mimi nimeogopesha Ruto kweli, kusema ukweli, mimi kama Okanga, ati Ruto akiamuka asubuhi aone tu Jacaranda bunge anaogopa. Na sasa Raila akipiga kifirimbi, sasa tuseme ni hapo Ruto atawezana? Nataka nimalizie nikiambia Rigathi Gachagua. Nimeona Rigathi Gachagua anasema ati gasi Raila ndiye anatengeneza, na imekuwa kampuni mbili, gasi na hiyo kampuni ya Brookside ya Uhuru Kenyatta, ati wamenyanyasa wananchi. Mimi nataka niambie Wakenya wakisikia, wakati Ruto hakuwa anafuga kuku, mayai ilikuwa shilingi 5 na kila mtu anajua. Lakini wakati Ruto ameanza kufuga kuku, ako na kuku zaidi ya milioni 2 na kila kuku ameandika askari wa kulinda hiyo kuku, mayai ni 15. Yaani wacha niseme mayai ni 15 bob. Mpaka kutoka 5 bob Ruto ameongeza 10 bob. Unaona? Sasa mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, na wewe enda ukae chini na Ruto umwambie awache kuimport mayai nje, auze hapa Kenya. Kuexport mayai nje. Ana export mayai Congo, South Africa na Nigeria, mahali mtoto wake ameoleka. Kwa hivyo Ruto, ukipunguza gasi ifike 500, na pia mimi kama Okanga kiongozi wa upinzani na kuambia mayai irudi shilingi 5, na kama yezi rudi shilingi 5 tutadili na wewe manual. Thank you very much.